Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, as usual ladies and gentlemen, jukumu lako ni moja tu la kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, kutufollow pia kupitia IG @MwendokasiTV. Jukumu letu sisi ni kuletea wewe zile story ambazo zinafanya vizuri kwa hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo kama umepata bahati ya kupita Instagram, utakuwa ukikutana na baadhi ya video na picha na story mbalimbali zinazomhusu Ricardo Momo, kakake na Diamond Platnumz, lakini pia meneja wa msanii Lava Lava, vile vile ni mtangazaji kutokea kituo cha Wasafi FM. Sasa Ricardo Momo bana, ni mmoja kati ya jamaa ambao walibarikiwa kuoa wanawake wazuri sana. Mke wa Ricardo Momo ni mmoja kati ya wanawake ambao walikuwa wazuri kinoma, kila mtu alikuwa anaona wow, Ricardo Momo amepata bahati ya kuoa moja kati ya wanawake wazuri hapa Tanzania, na alikuwa akimpenda sana mkewe, au sio bana? So kwa bahati mbaya kulikuwa na tetesi na fununu za hapa na pale kwamba huenda Ricardo Momo na mkewe wameachana. So zilikuwa za chini chini, lakini leo ni rasmi kabisa Ricardo Momo ameamua kuconfirm kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, sehemu ambayo yeye anafanya kazi, ameamua kuconfirm rasmi kwamba yeye na mkewe ambaye anajiita Malaika Cute kupitia Instagram, Malaika Cute 55, kama ulikuwa hujamfahamu unaweza kwenda pale ukamuona, wameachana rasmi, na hiyo inatokana na sababu ambayo ameitaja kwamba mkewe ameshindwa kuendelea na ndoa, so ikapelekea wao kuweza kuachana. Ricardo Momo amesema kwamba yeye ndiye ambaye ameachwa, au sio bana? Yeye ndio ambaye ameachwa. Ameconfirm hayo wakati akifanyiwa mahojiano msikitini. Aliamua kuja kutoa nyongo ili atakapokwenda kuswali swala yake iweze kukubaliwa, asiende kuswali na kinyongo. Ricardo Momo ameachana na mkewe baada ya miaka kadhaa ya ndoa ambayo wamekaa pamoja, lakini pia amekiri kwamba tayari ameshampa talaka, japo hajaconfirm wala kuthibitisha ni talaka ngapi. Kwenye ndoa za Kiislamu tunajua talaka, ili mtu aachwe kabisa huwa inabidi apewe talaka tatu, kwa sababu kuna talaka moja ambayo tunaita talaka rejea, muda wote unaweza kumrudia mkeo. Kuna talaka ya pili ambayo pia bado haithibitishi kama umemwacha moja kwa moja, lakini talaka ya tatu ndiyo ambayo inatoa go ahead kwamba sasa nyinyi mmeachana rasmi na hamwezi kurudiana kwa wakati huo, au mkirudiana inabidi tena mfunge ndoa mara nyingine, na inabidi mwanamke aolewe, then wewe mwanaume akishaachika umuoe tena kama unataka kurudiana kwa style hiyo. Lakini for now bado hajathibitisha amempa talaka ngapi. So inawezekana hawajaachana moja kwa moja, inawezekana amempa tu talaka moja labda au mbili, lakini kwa jinsi ambavyo Ricardo Momo ameongea, watu wengi wanahisi labda itakuwa tayari ametoa talaka tatu moja kwa moja, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo amesema, kama kuna chochote kinachomuhusu mwanamke ambaye ameachana naye, kwa maana ya Malaika, aidha ameposti picha mbaya Instagram au amefanya tukio la aina yoyote sehemu yoyote, watu wasimtukane wala kumkebehi wala kumsema kama mke wa Ricardo Momo. Hapana, wanaweza kumjaji kwa jinsi ambavyo wanamjaji wao yeye kama yeye, wasimuhusishe Ricardo Momo kwenye jambo lolote linalomhusu mwanamke huyo. Pia Ricardo Momo amesisitiza kwamba hataki kutagiwa kwenye jambo lolote linalomhusu mwanamke huyo, wala mtu yoyote kwenda kwenye page ya Ricardo Momo kwenda kuzungumza chochote kile kuhusiana na mwanamke ambaye amethibitisha kwamba wameachana naye. So Ricardo Momo sasa hivi jimbo liko huru. Wale ambao labda mlikuwa mnampenda Momo mnaweza mkajitokeza, Momo akaweza kufanya chochote kitu, au sio bana? Lakini so far tafadhali msimuhusishe Momo na Malaika tena. Ana hasira sana na alikuwa akizungumza kwa uchungu, anaonekana ni mtu ambaye alikuwa akimpenda mkewe, na ilisemekana kwamba baadhi ya watu ilikuwa hawasikilizi kabisa Momo kwa sababu ya yeye kumpenda mkewe. Kuna baadhi ya ndugu marafiki ambao walikuwa wakimwambia mkewe labda yuko hivi yuko vile, na alikuwa hata hawazungumzi nao hao watu, lakini Momo hakuwahi kumsikiliza mtu yoyote yule isipokuwa mkewe. So ni kitu ambacho inaonekana kumuumiza sana, na tayari ameshazungumza wasimuhusishe yeye na mkewe, tayari wameachana, msimzungumzie mkewe mkimhusisha na Momo. Kila mtu yuko kimpango wake, kila mtu ana maisha yake. So far ndicho ambacho ameconfirm Momo. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hili swala? Unaweza kutuachia hapo kwenye Instagram, lakini pia hapa YouTube ukifanya kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa umefanya jambo la msingi kinoma. Mimi naitwa Falcon. Pia unaweza kunifuata Instagram, natumia Falcon Life underscore. For now, ladies and gentlemen, boys and girls, me na bounce like that.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.